Tulipojenga kale kakanisa kakatupa changamoto, tukawa tunaitwa watu wa kakanisa kabaya mji mzima wa Masumbwe. Nilikuwa naendesha baiskeli, ile baiskeli haina mudguard. Unafahamu masika kinachotokea, halafu ndio umepiga eti na umetokelezea. Ukifika huu unakuta kuna mchoro kuanzia kwenye nywele. Dhihaka zikawa nyingi. Nikasema hatukati tamaa.
Amina.
Sikiliza, nikasema hatukati tamaa. Acha watutukane, acha watutukane, lakini ndio tunaanza mambo.
Amen. Amen.
Hili kanisa ni la watu masikini sana, hawana chochote. Na ni kweli kwa mtazamo tulikuwa hatuna fedha kama wao. Ashukuriwe Yesu.
Amen.
Tukasema tutatembea hivyo hivyo. Lilipoanzishwa kanisa, mama mmoja alipopita anasikia tunatangaza kwamba tutaweka bati alimaarufu Msauzi. Ndiyo. Jamani, mnaopenda udaku hampo? Sema ehe.
Ehe.
Hapo ndio sori sasa nakolea kama nasema namna hiyo. Akaenda kutangaza katikati ya watu. Akasema mpaka wanakufa Msauzi hawatauona. Alikuwa ni mfanyabiashara. Mume wake alikuwa na gari mbili, moja fuso na nyingine ya kutembelea. Mimi hasira ikachochewa. Kuna wakati watoto walikuwa naona baba kama mjinga fulani hivi hana akili, wanakosa nguo, mimi hela napeleka kanisani. Kama nina kiatu kimeisha, nipe hela. Mimi nasema hela sina, nikifika kanisani natoa 100,000 au 200,000. Umenielewa?
Amina.
Nikamwambia hivi, kama ni Mungu tunayemtumikia, kama ni Mungu tunayemtumikia, huyu anayetutukana iko siku moja atauliza Mungu wetu yuko wapi amsaidie.
Amen. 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 Amina.
Nikwambie kilichojiri.
Amen.
Nikwambie kilichojiri. Zile gari, biashara, nyumba hawana hata chembe mpaka leo, na nyumba ilisambaratika, mke kivyao, mume kivyao. Nakwambia ukweli, kakanisa ketu kakadondoka, kenchi zikashuka chini. Akaja jamaa akasema, jamani poleni. Tukajua ni huyu ni mfariji mwema, kumbe mtabishaji. Tuposema asante, akasema sasa jamani, naomba mniuzie hizi kenchi. Maana yake kazi imefanya nini? Ombea adui yako aishi siku nyingi, ili unapofanikiwa ajione kwa macho. Nilikuwepo wakati kanisa linadondoka, natoa taarifa kwamba kanisa limedondoka. Ilikuwa siku ya Jumatano tarehe 3 mwezi wa 11 mwaka 2004. Mvua inanyesha jioni. Jamaa anakuja sema mtumishi. Aliposema tu mtumishi, roho ikalipuka pap. Mawasiliano yakaja kwamba hii salamu sio ya amani. Akaniambia shetani ametufunga goli. Kwa hiyo kanisa liko chini. Nikatoka na hiyo mvua kwenda kweli yale mama makenchi yako chini. Halafu jamaa anakuja kuangalia, ndo haise wanasema Mungu amewakataa hawa jamaa. Nikamwambia sawa. Kesho yake asubuhi hela yote nilikuwa nayo nikapeleka kwenye mabanzi, na niliokuwa nao wakatia mikono yao hapo.
Siku ya Ijumaa tukaabudu ibada ya jioni, tumeweka turubali juu ya mabanzi. Wakasema haya majamaa na roho ngumu haya, roho ya paka, hayakubali kushindwa. Baadaye nikapata watu wakasema inatakiwa tujenge jengo la adabu ili tuwe kielelezo Masumbwe.
Amina.
Kwa wakati huo tunalianzisha, hapakuwa na kanisa kubwa kama lile uliloona Masumbwe. Wakati tunaweka zile bimu halikuwepo kubwa kama hilo. Sasa baadaye watu walipoona wakasema haya majamaa yanakuja, kwa wameweka mizinga ya kutosha. Sasa Bwana asifiwe.
Amina.
Sisi tunaitwa maskini, na mimi niweka tu utaratibu. Ukisema sina hela, mimi ninazo.
Amina.
Huwa nawaambia watu, kati ya watu masikini na fukara atakuwa ni mwehu na aliyechanganyikiwa. Akiambiwa kachague fukara aje ashike mkono wangu kwamba huyu hapa, labda hajipendi. Eti fukara Masumbwe na maskini wananichukua mimi? Wewe kwanza hata mpango wa kuomba mahindi ya msaada sikuwahi kuwaza. Sikiliza, lile kanisa tumeenda nalo hatujamaliza. Pius Kaila ulikuwepo juzi, wewe ulishasali hapo, si sawa? Na mimi niliweka utaratibu, kila mwaka tunapoweka michango sitaki mshirika anizidi. Dani na Chile, njoo hapa, njoo hapa. Huyu ni mshirika wangu, halafu ni kijana hajaoa. Si tangazo limeeleweka? Hebu wakuangalie na hapo, wakuangalie na hapo. Hapo hapo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwaka huu tunatafuta milioni 16 za vyombo. Kwa tukapanga makundi ya kutafuta. Huyu jamaa nikampachika kwenye kundi fulani, nikampangia laki hii
moja.
Siku ninatangaza kwamba yuko kwenye kundi, akaja kunong'oneza, mchungaji, nitoe kwenye hilo kundi. Nimempangia 100,000, mimi kwa washirika nimejipangia laki ngapi?
300,000
Kwenye kundi langu. Huyu jamaa bwana akasema, mchungaji, mimi 100,000 sitoi. Mzee, uliahidi shilingi ngapi?
500,000.
Laki ngapi?
500,000.
Na mimi nishasema sipitwi na nani? Hesabu ikabadilikia madhabahuni, nikasema na mimi 300,000 napandisha dau ili asinizidi.
Amen.
Kwa mimi nafikiri pale kwangu 600,000 itatoka.
Amen.
Laki ngapi?
600,000.
Ili tu jamaa baki wapi? Ni baki kuitwa baba kanisani.
Amen.
Wewe nenda kakae. Bwana asifiwe.
Amina.
Sasa siku hizi wakifika watu wa bodaboda unasikia, I say niko kwenye hili kanisa kubwa hapa, niko kwenye kanisa kubwa. Jina limebadilika, story imebadilika, mambo sio yale tena.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunahitaji watu ambao wamejiachia akili zao, wanasema hakuna kufeli, hakuna kushindwa.
Amen. Ndio.
Mazingira yoyote uliopo hakuna kufanya nini?
Kushindwa.
Huyu anasomesha private. Watoto wangu wanasoma shule za kawaida.
Kawaida.
Za yebo yebo. Sasa zile za msingi zinaitwaje? Vigereni. Good. Hizo ndio wamesomea. Nikawa nawaita watoto nikamwambia, sikilizeni, mtatoboa hapo hapo.
Amina.
Hapo hapo.
Amen.
Hapo hapo. Na kana naambia sikilizeni, mimi nilikosa msaada. Mimi kwanza nimesomeshwa nikiwa baba kabisa, mtu mzima, nilikuwa naitwa babu shuleni. Na ni msaada nilisaidiwa. Darasa la kwanza unaanza na miaka 17 kasoro kidogo. Wewe ni mtoto. Wewe ni mtoto. Aliyekwenda kuanza la kwanza na miaka 17 kasoro miezi michache, kasoro miezi miwili ni nani? Tena kwa kusaidiwa. Na nyumbani hamna cha kurithi.
Hali ni mbaya. Mahali ninapozaliwa kwa baba yangu hali ni ngumu. Nimepata msaada. Kaambia watoto wangu, sikilizeni. Nataka kupitia ninyi historia ya familia ibadilike. Halafu inawezekana. Hii inafanya nini?
Inawezekana.
Shalom njoo. Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu hapa jamaa. Nikana kanao nawaambia. Mimi sikupata hiyo neema. Ila hapo hapo mnaposomea nataka mtoboe. Sasa akiwa darasa la kwanza wa kwanza, la pili wa kwanza, muda fulani akapata matokeo akawa wa pili. Alipokuja akasema, baba, nimekuwa mshindi wa ngapi? Nilikupa zawadi gani? Viboko. Alipata nini?
Viboko.
Nikaambia haijawahi kutokea. Kwenye hii nyumba kuna namba 1, namba 2
Hakuna.
haijawahi kutokea.
Amina.
Kujiamini na kumwamini Mungu. Huyu jamaa tena darasa la 7 kwenye hizo shule za Vigereni akachaguliwa kwenda Moshi Technical Secondary School.
Amen.
Haikuwa shida. Tulipokwenda kule tukakuta kuna mwenyeji ametuandalia, tukalala gorofani, sikulipa. Nikamwambia ise, unaona umenileta Moshi, nimelala gorofani.
Amen.
Haya ndiyo mambo yanaanza.
Amen.
Kwenda shuleni asubuhi kuripoti, na kutana na jamaa anasema ise, tumeshuka na ndege Kia. Mimi nimekuja na usafiri wa kuungaunga njiani, hata maji hatunywi. Kuna jamaa amekuja na ndege hapa kidogo, V8 imesimama imetoka Kahama, anasema nimeleta wanangu huku. Nikasema shughuli imeanza. Nikamwambia mzee, hao waliokuja na ndege, waliokuja na V8, anza kufuta mmoja baada ya mwingine.
Amina.
Najua changamoto ni Kiingereza, wewe hujui. Najua hujui. Anza kupambana nao. Walikuwa watoto 100 kama 89. Sawa? Anza kupambana nao. Aha, na mimi nataka tukone matokeo. Wewe wangapi umekuwa? Wangapi? Baba nimekuwa 13. Naambia yes. Ehe. Yule jamaa alikuja na gari usiku ile vipi? Oh, amekuwa wa 70. Naambia mwanangu umecheki sasa. Umecheki hayo mambo. Yule aliletwa na ndege, yaani hata sijui amepata division ngapi. Yes, pambana hapo hapo. Bwana asifiwe.
Amen.
Pamoja form 4 katoka na division 1 ya pointi 12, 13. Ya pointi 10. Nikasema nimekuelewa mtoto. Nenda, yuko chuo anaendelea. Issue ni kufanya nini? Kujiamini kwamba kuna maono yapo. Sikiliza nikwambie kitu. Ilikuwa ni mwaka huu nadhani, kama sio bahati mbaya, alikuwa amepata appointment ya mchungaji mmoja wangeenda Ethiopia. Wangeenda Ethiopia. Alipokwenda kule huduma ya uimbaji imeendelea, nimemwambia fanya kazi ya Mungu halafu tunza utakatifu. Bwana asifiwe.
Amina.
Hivi unanielewa ninachosema?
Amen.
Mwezi wa 12 atakuwa kanisa moja pale Dar es Salaam, inaitwaje? TAG Potter's House. Ukitaka kujua hilo kanisa ni la mkurugenzi wa idara ya sifa na maabudu TAG Tanzania. Huyu atakwenda kuperform mwezi wa 12 hapo. Najikatia tamaa. Bwana asifiwe.
Amen.
Jamani vijana, tunaweza kufanya mambo makubwa.